Ni Agosti 6 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania vilivyoandika. Jina langu ni Shehani Mzaina na kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe katika udukuzi kupitia hapa Toka Zamani TV. Kikubwa usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia acha comment kwa kile ambacho nakisikia kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni pato la taifa lazidi kupaa, lafikia trilioni 38 robo ya kwanza ya mwaka huu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe limeandika Charles Kenja mkewe wafariki dunia. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili, ambayo amesema aliyewahi kuwa mkurugenzi wa tume ya jiji la Dar es Salaam, mbunge wa Ubungo, waziri wa kilimo chakula Charles Kenja na mkewe Cecilia Kenja wamefariki dunia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika vijana Chadema wapinga shinikizo katiba mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wananchi watolewa hofu chanjo ya korona kugandisha damu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majirani wasimulia wema wa kuandikwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa za ndani za Habari Leo limeandika shahidi tulishindwa kumkamata Sabaya. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Simba waua watoto watatu Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo mpya wa uraia pacha, Mulamula eleza mchakato ulivyo, afafanua upigaji kura. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kesi ya Mbowe ngoma nzito, polisi wafuasi Chadema mshike mshike mahakamani, Kibatala kesi aliyofungua Mbowe yapangiwa majaji watatu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika polisi yaibuka sakata la askari aliyotoweka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika karata ya kwanza ya Tanzania Olympic. Habari imeandikwa katika kurasa za michezo na burudani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika waziri wa zamani mkewe wafariki hospitali siku moja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru leo, ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Habari iliyopewa kipaumbele ni mambo yameiva, ujenzi wa barabara vijijini. Tayari baadhi ya mikoa kupitia wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA imeanza kutangaza zabuni ujenzi wa barabara za lami, changarawe, madaraja na kukarabati maeneo korofi ambayo ilikuwa ikisababisha mawasiliano kukatika kipindi cha mvua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Tanzania kinara ukuaji uchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mizigo mawe ya dhahabu yazusha sintofahamu mgodi wa Mbongwe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika vijana Chadema wawapinga viongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi watatu wafa kwa kushambuliwa na simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tulitupia jicho sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika teknolojia ya kuhamisha kesi ya Mbowe wenzake ni kuhusiana na mashtaka ya ugaidi, wote kufikishwa Kisutu leo. Wafuasi wa Chadema watinga mahakamani kwa mabango, nyimbo, baadhi watiwa mbaroni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika serikali ya okoa bilioni 2.7 ukaguzi wa ndani wa magari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Nchi za Kiafrika kupeleka ajenda nzito kwa WB na IMF.
Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika kesi dhidi ya bodi ya vileo Zanzibar yaanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele za gazeti hili. Tutazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni haijapata kutokea, mashtaka sasa kubadilishwa, UN yapeleka uangalizi kortini, mtandao wa kuhamisha kusikilizwa majaji wanne kuamua shauri lake kikatiba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika ukiwa kundi hili usichanje mpaka ushauriwa na daktari. Kundi gani hilo? Gazeti la Nipashe limeandika uzuri zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia Kachero Sabaya alitoa kichapo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika walichoteta wapinzani na naibu waziri wa Marekani, salamu za Samia zafika, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Canada yatoa bilioni 8.6 kuchangia mpango wa serikali hifadhi ya jamii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika michezo na burudani, Nipashe limeandika wafurika usajili CRDB Bank Marathon, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe ngoma ngumu ashindwa kufikishwa mahakamani, mtandao wazingua, wafuasi Chadema wadhibitiwa, kesi kuunguruma leo Kisutu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Afrika kupeleka ajenda ya maendeleo ya kidigitali, Benki ya Dunia na IMF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Msukuma ahamasisha wananchi Geita kupokea chanjo ya korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. OCCID atoa ushahidi kesi ya Sabaya, jinsi alivyompokea diwani akiwa amepigwa kuporwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika waziri Kamurio amtaka mtendaji mpya TANROADS kutatua changamoto. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Michezo, chama ligi kuu itakuwa ya moto msimu ujao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Burudani, Diamond nimeumizwa na Manara kuondoka Simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba Mafia yaipora beki Yanga ni yule Varane wa Kongo afichwa da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Sven apagawa Bangala anatua Yanga yaweka mzigo wa maana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba kambi Ulaya, kambi gani hiyo na nchi gani? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Ngao ya jamii Jumamosi, Leicester City versus Manchester City saa 1 kamili usiku Wembley. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Champion Ijumaa ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yatua kwa Mghana fundi wa pasi aliwahi kupiga pasi 112 pekee, aondoka na tuzo ya kiungo bora Ghana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Nabi aanza na Makambo Mayele, mjadala Mo kutishia kujiondoa Simba SC, akabidhi majukumu kwa Try Again. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika kufuru mamilioni ya Mo Dewji ilivyomvuta Yusuf Muhilu, asaini miaka 3, atalipwa mara mbili kwa mwezi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika chama usajili Yanga unashtua, adai kwa Yanga mpya kazi ipo msimu ujao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Champion. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapo tunakamilisha dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Agosti 6 mwaka 2021. Jina langu ni Sheikhani Msaina. Hii ni Toka Zamani TV, ni kushukuru kwa kutuchagua.